Tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2020, miongoni mwa yaliyoandikwa na vyombo vya habari barani Afrika duniani ni pamoja na taarifa ya kifo cha Hosni Mubarak, rais wa zamani wa Misri. Alifariki dunia hospitalini jijini Cairo akiwa na miaka 91. Ni miongoni mwa viongozi wa Afrika wanaotajwa kwa mengi. Hii ni kutokana na aina ya uongozi wake, lakini pia namna alivyokuwa akikabiliana na changamoto enzi za utawala wake pale nchini Misri na kwengineko. Mubarak alidumu madarakani kwa miongo mitatu kabla ya kung'atuliwa jeshini baada ya maandamano makubwa ya raia. Alikutwa na hatia ya kula njama katika mauaji ya waandamanaji wakati wa mapinduzi na kuwekwa kizuizini. Hata hivyo, hatia hiyo iliondolewa na kuachiwa huru mwezi Machi mwaka 2017. Na kwa upande wa kifo chake kilithibitishwa na televisheni ya taifa nchini Misri. Mubarak alifanyiwa upasuaji wa mwisho mwanzoni mwa mwezi Januari na mtoto wake alisikika akisema kwamba baba yake yupo mahututi. Baada ya kuzaliwa kwa Hosni Mubarak mwaka 1928, aliingia jeshini kama kijana na kuendelea kuchukua jukumu muhimu katika vita kati ya Israel na Waarabu. Hii ilikuwa ni mwaka 1973. Alikuwa rais chini ya muongo mmoja baadaye kufuatia mauaji ya Rais Anwar Sadati. Alikuwa na jukumu muhimu katika mchakato wa amani wa Israel na Palestina. Lakini licha ya mabilioni ya madola ya misaada ya kijeshi ambayo Misri ilipokea wakati alipokuwa madarakani, ukosefu wa ajira, ufukara na ufisadi viliendelea kuimarika nchini Misri. Mwaka mmoja baada ya Hosni Mubarak kupinduliwa, Mohamed Morsi, mwanasiasa Muislamu, alishinda uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia pale nchini Misri. Morsi yeye mwenyewe alitimuliwa madarakani na jeshi mwaka 2013 na alifariki dunia mwaka 2019 akiwa jela. Kwa upande wa Hosni Mubarak, wakati huo huo na yeye alikuwa amefungwa kifungo cha maisha. Hii ni kufuatia vifo vya waandamanaji 900 ambao waliuawa na vikosi vya usalama wakati wa maandamano mwaka 2011. Sasa mashtaka hayo baadaye yalifutiliwa mbali na Mubarak kuachiwa huru. Ilikuwa ni mwaka 2017. Mgogoro ulizuka mnamo mwezi Januari mwaka 2011 baada ya maandamano kama hayo kutokea Tunisia na kusaidia kupinduliwa kwa rais wa taifa la Tunisia. Mubarak alilazimishwa kujiuzulu siku 18 baadaye. Licha ya hayo, tukimwangalia Hosni Mubarak, alikuwa ni mwanajeshi, lakini alijitolea sana kwa nchi yake kuhakikisha inakuwa na amani. Chini ya utawala wake, Misri ilichukua jukumu la uongozi kujaribu kufikia makubaliano kati ya Israel na Palestina. Miongo yake mitatu ya kuwa madarakani ilifikia ukomo mwaka 2011 wakati wa vuguvugu la mageuzi katika nchi za Kiarabu na kulazimika kung'atuka mamlakani. Alikabiliwa na ukosoaji mkali kwa kutumia hali ya hatari kukamata wapinzani, na miaka yake ya mwisho ya maisha ilikuwa anakabiliwa na kesi za ufisadi. Zaidi ya hayo, alikuwa ni mwanaanga. Namzungumzia Mohamed Hosni Saidi Mubarak ambaye alizaliwa Mei 4 mwaka 1928 katika eneo la Kafri El Meselha kaskazini mwa Misri. Licha ya kutoka katika familia maskini, lakini aliweza kuhitimu kutoka chuo cha jeshi cha Misri mwaka 1949. Baadaye alihamia kikosi cha wanahewa. Alifanya kazi mwaka 1950. Kwa kipindi cha miaka miwili alikuwa akiendesha ndege za kivita na kuwa mwelekezi wa ndege hizo. Alishuhudia kupinduliwa kwa Jenerali Gamal Abdel Nasser mwaka 1952 na vita vya Suezi vilivyofuata. Mwaka 1959 Mubarak alisafiri hadi Muungano wa Sovieti, msambazaji mkubwa wa silaha kwa serikali mpya ya Misri, ambapo alijifunza kuendesha ndege za mabomu. Huyu anaendelea kutajwa kama ni shujaa wa taifa la Misri. Lakini katika majukumu yake yaliyofuata, kamanda wa jeshi la angani la Misri na naibu waziri wa ulinzi ndiye aliyejenga jina lake zaidi. Mubarak anatajwa kuwa muhimu sana katika upangaji wa shambulizi la kushtukiza kwa vikosi vya Israel mwanzoni mwa vita vya Waarabu na Waisrael mwaka 1973. Shambulio hilo lilifanyika Yom Kippur, ni katika siku takatifu kwenye kalenda ya Wayahudi. Mubarak alikuwa shujaa wa kitaifa katika jukumu lililotekelezwa na jeshi la angani katika mfereji wa Kanal. Urusi na Marekani walikaribia kuingia katika vita vya nchi zenye nguvu zaidi duniani. Israel ilizuia uvamizi, lakini ikasalimu amri kwa vita vya Sinai kwa Misri. Katika nafasi ya umakamu wa rais, mafanikio yake alianza kuyashuhudia miaka miwili baadaye, na hii ni baada ya Rais Anwar Sadati kumteua kama makamu wake. Sadati alitegemea zaidi katika kile alichokiita sera za kigeni. Alifurusha washauri wa muungano wa Sovieti na alitembelea Jerusalem akiwa vitani na kufukuza viongozi wa Saudi. Mubaraka alijikita katika masuala ya ndani ya nchi, lakini akaanza kujenga mahusiano mazuri na binafsi na viongozi wenzake wa Arabuni, hususan mwanamfalme wa Saudi Fahad. Hakuwa mfuasi mkubwa aliyetambuliwa kuunga mkono mkataba wa amani wa mwaka 1979 uliotiwa saini na Rais Saadati na Waziri Mkuu wa Israel Menachem Begin. Mkataba huo uligawanya nchi za Kiarabu. Mubaraka yeye alijutia kushindwa kwa Saadati kuzuia kuzorota kwa uhusiano na washirika wake, huku makundi yenye msimamo mikali yalichochewa na kile kilichoonekana kama ni usaliti. Mwaka 1981 mwezi Oktoba, wanajeshi waliokuwa wanaunga mkono mmoja ya makundi hayo walimuua Saadati wakati wa gwaride la kukumbuka ushindi wake mwaka 1973 wakati wa vita vya Waarabu na Waisraeli. Wauaji walijificha kwenye lori ambalo lilisimama mkabala na rais. Akiendelea kufikiria kwamba ni sehemu ya gwaride, alisongea mbele kidogo ili kuwapa saluti. Wakarusha guruneti na kupiga risasi kila mmoja alikuwa karibu kwa kutumia bunduki aina ya AK-47. Saadati aliaga dunia hospitalini saa 2 baadaye, na Hosni Mubarak akawa ni miongoni mwa waliojeruhiwa. Hatimaye Mubarak alimrithi rais kwa kupata asilimia 98 ya kura zilizopigwa kwenye kura ya maoni ambayo yeye alikuwa ni mgombea pekee wa kiti cha urais wa Misri. Aliahidi kuendeleza mkataba wa David, lakini ikaonekana wazi kwamba uhusiano na Israel unaendelea kufifia chini ya Sadat, na wachambuzi waliielezea hali hiyo kama ni amani baridi. Misri na Saudi Arabia, miongoni mwa nchi tajiri za Uarabuni, pia ziliungana kupinga nguvu ya madaraka inayoongezeka ya Ayatollah Khamenei wa Iran. Kwa upande wa Misri, ilipitia misukosuko mingi ikiwemo kuondolewa katika ligi ya Uarabuni ile ya mwaka 1979, lakini ilirejeshwa tena na makao makuu yake yakarejeshwa mji wa nyumbani kwenye ukingo wa mto Nile. Mubaraka alisomea chuo cha jeshi cha Usovieti na kuzungumza Kirusi, lakini alikuwa makini kuimarisha uhusiano na nchi za Magharibi. Jukumu lake muhimu katika mchakato huo ilikuwa ni kutafuta amani kati ya Israel na Palestina. Hilo liliimarisha uhusiano wake na marais wa Marekani waliofuata ambao walimpa msaada wa mabilioni ya madola, huku wakosoaji walimlaumu kwa kuwa kibaraka wa Marekani, kufunga na kuwatesa wapinzani wake na kufanya udanganyifu kwenye chaguzi ni miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa na wachambuzi na walio wengi pale nchini Misri, hasa ukimzungumzia Hosni Mubarak. Zaidi alitanua vikosi vya usalama wa ndani na kunusurika angalau katika majaribio 6 ya kuuawa, akipata tu majeraha ya visu kutoka katika bandari ya Saidi. Na hatimaye nikukumbushe pia kuhusu Hosni Mubarak katika vita ya Ghuba. Iraki kuvamia Kuwait mwaka 1991 kulikuwa ni pigo kubwa sana kwa Hosni Mubarak, ambaye alidai kwamba ameahidiwa na Saddam Hussein kuwa hakuna kitu kama hicho kilikuwa kinapangwa. Sasa wakati anaunga mkono vikwazo kama hatua iliyochukuliwa na jumuiya ya kimataifa, Hosni Mubarak aliahidi kutoa usaidizi wa jeshi kwa muungano dhidi ya kiongozi wa Iraki. Haya ni kwa muktasari tu kuhusu Hosni Mubarak. Ni miaka 91 ya uhai wa rais wa zamani wa Misri Hosni Mubarak. Alifariki dunia tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2020 pale jijini Cairo katika hospitali ya jeshi alipokuwa akitibiwa. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kusubscribe na kulike.
Zaidi toa maoni yako kuhusiana na kila tunachokuandalia kwa udhamini wa kwao DSTV, Vodacom pamoja na GSM. Endelea kufurahia yale tunayokuletea.
Ni rahisi na Vodacom. We at Vodacom believe that data is the lifeline of today's fast-moving digital age. A well-connected and digital society will ensure that Tanzanians are able to compete on regional and global stages and enjoy a more fulfilled life. That's why our vision is to lead Tanzania into the digital age and change lives through technology. You can seamlessly connect with loved ones via video chat, pursue your dreams in arts and sciences via digital learning platforms,